Baada ya muda mrefu hatimaye watu wa Manyara na mkoa wa Babati wanakwenda kuandika historia ya kuhost mechi ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwenye historia ya mkoa huu tangu kuanzishwa kwake, ambapo Fountain Gate Football Club kesho tunakwenda kucheza na Ken Gold, mchezo ambao utafanyika majira saa 10:15 kwenye uwanja wa Tanzanite Kwaraa. Kikosi chetu leo kimefanya mazoezi ya mwisho kwenye uwanja wa Tanzanite Kwaraa, ikiwa sasa ni maandalizi na utayari kuelekea kwenye mchezo wa kesho, na mwalimu Mohamed Muya pamoja na benchi lake la ufundi amejitahidi kutengeneza mbinu ambayo itakwenda kutusaidia kesho kupata ushindi dhidi ya Ken Gold. Hakuna ripoti yoyote ya majeraha kwa upande wa timu yetu, hakuna mchezaji yoyote anayeumwa hata nywele kuelekea kwenye mchezo huo, na kila mchezaji amehamasika zaidi na anautaka huu mchezo. Kwa maana hiyo kila mmoja anatamani kuona timu ikishinda, kila mmoja anatamani kuwa sehemu ya hii historia, I mean kwa upande wa wachezaji. Kesho nadhani watu wa Manyara watajitokeza kwa wingi kwa kuwa hamasa yao imekuwa kubwa tangu tumefika hapa, na tunaamini pia watu watakuwa wengi wakitaka kuwa sehemu ya kihistoria. Jambo pekee ambalo naweza nikawaambia Watanzania, hakuna sababu yoyote ambayo itawafanya Ken Gold kesho wasipokee kichapo kutoka kwa Fountain Gate. Hawana sababu yoyote ile ya kutuzuia sisi tusiwafunge. Tunafahamu bado wana ushamba ushamba wa ule wa championship, bado wananukanuka ile harufu ya championship. Kwa sisi tunataka tuwakaribishe, tuwaonyeshe show za kikubwa zinachezaje, tuwaonyeshe ladha ya ligi kuu huwa inakuwaje. Kwa hiyo leo kwenye kikao chetu cha wanahabari na makocha kuelekea mchezo huo, nilimwambia meneja wa habari na mawasiliano wa timu hiyo Jose Mkoko mbele ya kocha wake Fikiri kwamba hamuna sababu yoyote ya kutuzuia sisi tusiwafunge, kwa sababu tunaujua udhaifu wenu, tunaujua wapi tupite ili tuweze kuwababua. Na wao walisema kweli tunaamini nyinyi ni bora, lakini wakajinasibu ya kwamba wamefanya maandalizi ambayo pengine anaweza akatuzuia. Kitu ambacho naweza nikawaahidi wa Tanzania, Fountain Gate haitopoteza mchezo wowote kwenye uwanja wa Tanzanite Kwaraa, na Ken Gold kesho anakwenda kutoa mwanga na kupokea kipigo ambacho kitatuma salamu kwa wapinzani wote ambao watadondoka kwenye ardhi ya Tanzanite Kwaraa.